Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na mtazamaji, ni siku nyingine, naitwa Furaha Mimosa, tukiendelea na matukio mbalimbali. Kikubwa sisi ni rafiki namba moja wa michezo na burudani. Yanga imeweka mguu mmoja, imetanguliza mguu mmoja kwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho. The same Simba naye akitanguliza mguu mmoja. Dominic Salamba huyu hapa niko naye, nataka anipe mchanganuo wake, anidadavulie kidogo mara baada ya timu hizi zetu za Kitanzania kuonekana kufanya vizuri sana katika anga la kimataifa. Dominic, mzima?
Mimi namshukuru Mungu niko salama, sijui wewe.
Uko poa kabisa?
Heri ya Idi, mosi, Idi pili.
Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Tumekula Idi imeisha.
Hata namshukuru Mungu.
Dominic, Yanga jana kwa kishindo ameamua kulipiza kisasi na akiwa katika ardhi ya nyumbani. Hii spirit kubwa ya Yanga inatokea.
Nafikiri kitu cha kwanza ni mentality ambayo wamekuwa wako nayo, si matokeo ya kwanza mazuri kuweza kuyapata ugenini. Unaweza kuwa ni shahidi kuanzia kwenye mechi ambayo walicheza na ile Bamako ya Mali, kuweza kuona mpaka dakika 89 wanaongoza goli moja, mwishoni wanakuja wanasawazisha. Mechi ya TP Mazembe, mechi ya Club Africain. Kwa hiyo tayari wamekuwa wana muendelezo, na siku zote unapokuwa unapata matokeo ya ushindi kuna tabia unaijenga, tabia ya confidence. Kwa hiyo tayari wamekuwa wakiamini kwamba wanapokwenda away ni sehemu ambayo wanaweza wakapambana na wakapata matokeo. Kwa hiyo ile mentality ndio inawafanya waweze kuwa na nguvu na uwezo mkubwa kupambana, lakini bila kusahau mbinu bora ambazo wanazo la benchi lao la ufundi, kwa sababu ukiangalia mechi zote ambazo wanakuwa wanashinda ni mechi ambazo wanakuwa wanaingia kwa tahadhari kubwa na mbinu nzuri za kiufundi ambazo walimu wanakuwa nazo. Hata katika mechi jana unaweza ukaona kikosi ambacho kilikuwa kimeanza katika hali ya kawaida huwezi kutaraji. Kwa hiyo benchi lao la ufundi chini ya mwalimu Nabi wamekuwa wanafanya homework vizuri kuweza kuwastadi wapinzani, lakini kuweza kujua waingie na mbinu gani ili pengine kupata matokeo hata katika mechi za away.
Bakari Nondo Mwamnyeto jana ametoka kama man of the match. Wengi sana wamesema hivyo. Mara baada ya kupitia baadhi ya changamoto kama mchezaji, ni kipi labda kwa upande wako kimeongezeka kwake?
Nafikiri unapozungumzia miongoni mwa walinzi bora wakati kwa Tanzania kwa kipindi hiki, huwezi kuacha kumzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Amekuwa kwenye kiwango kizuri sana, ana vitu vingi ambavyo walinzi wengine pengine wengi hawana. Uwezo wake wa kuweza kutulia na mpira, uwezo wake wa kuweza control mpira, kupiga pasi, kuweza kudribble, kuweza kuassist, kuna wakati anakuwa anasogea. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ana uwiano mzuri, ingawaje katika siku za karibuni hapo nyuma alipitia kwa changamoto ambazo ni kawaida kwa mchezaji, ni kama maisha mengine, kuna wakati utakuwa upo kwenye kiwango cha juu, wakati utakuja utapungua. Kikubwa tu pale ambapo unakuwa umeshuka kiwango, uwe na uharaka wa kuweza kurejea. Ndio maana kuna muda alikuwa amepotea, hata akawa pati namba, akaweza kujiuliza, akafanya mazoezi vizuri, ameingia kwenye kikosi na sasa amekuwa na kiwango bora ambacho kinamfanya afanye haya anayoyafanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni silaha kubwa, kwa sababu hata katika msimu uliopita magoli mengi ambayo Yanga walikuwa wanafunga ilikuwa ni mipira mirefu ambayo ilikuwa inaanza kutoka kwa yeye. Kwa hiyo anakuwa anaisaidia timu kwenye kushambulia na kuweza kupunguza space kati ya eneo la ulinzi na eneo la kushambulia pia.
Nafikiri hata katika historia labda inaweza ikaandikwa kwa mwaka huu 2020 2023. Unaiona Yanga kwenda fainali ya kombe la shirikisho?
Bado kwa sababu hii ni michezo ya mtoano. Kama ambavyo wao wameweza kupata matokeo ya magoli 2-0, the same na wao wageni wanaweza wakapata magoli mawili au kuendelea. Ni kitu cha kawaida kuweza kuona unashinda away lakini nyumbani unakuja unapoteza, au unashinda nyumbani unashinda ugenini, si mara moja si mara mbili. Hiki ambacho amekifanya hata Simba leo kifanya ile mechi ya Jwaneng Galaxy, alienda ugenini akapata magoli 2-0, kaja nyumbani akapoteza magoli 3-1. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba hiki ambacho wamekipata wanakwenda kukishikilia, waweze kwenda kuongeza umakini. Mechi bado haijaisha, hizi ni dakika 180, tayari wako mapumziko wakiwa mbele kwa magoli mawili, kama ambavyo mechi ya jana walikuwa mapumziko wakiwa hawana goli. Kwa hiyo sasa wako mapumziko wana magoli mawili, kipindi cha pili ambacho katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndio kitakwenda kuamua. Kwa hiyo jukumu lao kuweza kulinda hiki ambacho wako nacho ili waweze kutengeneza kwa 100% wa kuweza kuingia nusu finali. Kwa hiyo kubwa lazima waweze kujitoa, wapambane, matokeo yaweze kupatikana, kwa sababu ukiangalia Rivers sio timu mbovu. Katika mechi ya jana wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi nyingi ambazo kama Wangeweza kuzitumia, pengine mambo yangekuwa ndivyo sivyo. Ni umakini na wakati mwingine ni bahati. Kwa hiyo sio timu ambayo ya kubeza ambayo inaweza ikaja pengine wakaja kukaa nyuma, na ukiangalia tayari washapoteza. Kwa hiyo watakuja wakiwa hawana cha kupoteza, kwa sababu matokeo ya sare hayawezi kuwasaidia. Kwa hiyo watakuja kufunguka. Kwa hiyo lazima Yanga aweze kujiandaa kuweza kuichukua hiyo pressure na kuweza kuigeuza na kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kujihakikishia kuingia nusu finali na kuweza kutengeneza historia kwa upande wa Tanzania.
Kwa jicho lako la uchambuzi, nini jana haswa alikifanya Stephane Aziz Ki kama mchezaji mwenye gharama sana hapa nchini Tanzania?
Nafikiri nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, unapozungumzia wachezaji wakubwa ambao wapo kwenye klasi ya juu katika ligi yetu, ni lazima utamzungumzia Stephane Aziz Ki. Achana mambo ya form, kuna wakati atakuwa anapanda form, kuna wakati anashuka, na form unaweza ukaitafuta kama ambavyo Mwamnyeto alikosa akaja akaipata. Kwa hiyo jana ambacho alikifanya kikubwa, anapokuwa yuko uwanjani ni mchezaji ambaye huwezi kumpa guarantee aweze kuwa na mtu mmoja. Mchezaji ambaye lazima uweze kumdhibiti, lazima uwe na watu wawili mpaka watatu. Kwa kufanya vile, maana yake unakwenda kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kama wakina Mayele na wengine wapate nafasi za kuweza kucheza, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana uwezo binafsi, ana unyumbulifu na ana maamuzi na ubunifu ambao akiwepo kiwanjani hata kama hatashindwa kupata nafasi, lakini kwa kuwepo kwake yeye atakwenda kutanua space kwa wachezaji wengine kuweza kutumia. Ndio hata jana unaweza kuona wakati mwingi walikuwa wamemkalili yeye na walikuwa na mkaba watu wengi, kwa kufanya vile akawa anatoa space kwa kina Morocco, kwa kina Mayele wakaweza kutumia. Kwa binafsi nafikiri mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwa kikosi cha Yanga kwa sababu anawasaidia kuweza kupunguza idadi ya namba za walinzi kwa timu pinzani.
Tumeona wakati mechi inaanza kikosi kilivyopangwa, tumeona madefenders walikuwa wengi mpaka watu wakawa na doubt kwa nini kocha anaenda kujilinda sana, lakini mara baada ya dakika fulani kadhaa Nabi anabadilisha mfumo, anaingiza kina Morocco, timu inafunguka inashambulia. Nabi ni kocha wa aina gani kwa upande wako?
Ni miongoni mwa walimu wachache ambao wanaweza kuiandaa timu kabla ya mchezo na wakati wa mchezo, kwa sababu nakuta walimu wengi tulionao homework yao inakuwa inaishia sana sana kabla ya mchezo. Mchezo ukishaingia wanakuwa hawana mbinu za haraka za kuweza kukabiliana na situation iliyopo, kama kuna madhaifu kuweza kurekebisha. Nabi aliingia na approach ya 3-5-2 akiamini kwamba anakwenda kwa mechi ambayo ni ya ugenini kwenye uwanja ambao mwenyeji hajawahi kushinda chini ya magoli mawili kwenye mechi zote ambazo amecheza, na ametoka sare moja tena ya magoli 2-2. Ushindi mdogo ambao anakuwa anaupata nyumbani ni magoli mawili, anashinda magoli mawili, magoli matatu, magoli matano. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanakwenda kucheza kwa nguvu, ni eneo ambalo wanapata matokeo. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo ambayo inajua kwamba hii michuano nimechimbiza nyumbani na ugenini na lazima shughuli iweze kisha nyumbani, wataingia wakiwa na kasi, na kasi yao kubwa ilikuwa ni kwenye sehemu ya katikati. Kwa hiyo alichokifanya, aliwaingizia viungo watatu lakini na walinzi wawili ambao wakaingia kwa sehemu ya katikati, ambako alikuwa yuko Lomalisa pamoja na Juma Shabani, ili kufanya eneo la katikati liweze kuwa gumu, na yeye akajua kwamba anazikia ambaye anaweza kudribble, lakini pia na Mayele ambaye anaweza kwenda kumtumia ili kwenda kupunguza kasi na kwenda kuhold ile nguvu ya Rivers eneo la katikati. Na kimsingi alifanikiwa kipindi cha kwanza, akaenda kuitoa ile pressure. Na siku zote unapokaa mpaka mapumziko ukiwa haujaruhusu bao kwenye mechi ya away, siku zote mwenyeji anakwenda anapata pressure. Pressure ikipanda, kipindi cha pili ataingia kwenda kufunguka, kwa sababu ndio muda uliobaki dakika 45 apate matokeo. Kwa alijua kwamba watakapoingia wataingia kuja kwa kasi kwenda kufungua flanks zote ili walazimishe kupata matokeo. Kwa hiyo obviously wakienda kuifungua timu lazima watakwenda kuacha mianya kwenye eneo lao, ambako kama tutakwenda kuitumia kwa mipira counter attack tutakwenda kufanikiwa. Ndio maana anaamua kuwatoa wale walinzi pembeni, anakwenda kumuingiza Kisinda na Morocco, akijua moja kwa moja utakwenda kutumia zile half space na full space pembeni ambazo zitakwenda kuachwa na Rivers wakaenda kushambulia. Na kimsingi kweli alifanikiwa. Unaweza kuona magoli yote mawili ni magoli ya counter attack, baada ya kuwa wanashambuliwa wao, wanakwenda wanachukua mpira, wanakwenda kunufaika na idadi ndogo ya walinzi wa timu pinzani, kwenda kutumia wakapata matokeo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye aliweza kusoma nini ambacho Rivers wanacho, nini ambacho hawana, na yeye aende kuongeza kitu gani ili mwisho siku apate matokeo.
Dominic, Fiston Kalala Mayele, mabao 50 misimu miwili kwa Dar es Salaam Young Africa. Nini kitakumbuka katika historia kama hiyo?
Nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa ambacho kinakwenda kumuongezea confidence, kinakwenda kumtangaza, lakini pia kinakwenda kuongeza thamani yake kwa Watanzania, lakini na kwenye klabu yake, kwa sababu ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika ligi yetu. Lakini sasa hizi ameanza kupenetrate mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Kama unavyozungumza mpaka mdau, maana yake yeye anaongoza kwa magoli akiwa mchezaji wa nafikiri ni wa Marumo Gallants ambao wote wana magoli 5. Kwa hiyo na bado ana mechi mkononi, mechi inayokuja. Kwa hiyo ana nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ufungaji bora Tanzania, lakini pia na akachukua mfungaji bora wa kombe la shirikisho, kitu ambacho ni historia kwake, lakini pia ni historia kwa klabu. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa sajili ambazo Yanga walizifanya kwa uzuri na zimeweza kulipa, kwa sababu unapokuwa na washambuliaji wa level hiyo, maana yake wanakwenda kukusaidia kwenye nyakati kama hizi ambazo lazima wachezaji uwe na watu ambao wana uwezo mkubwa kuweza kutumia nafasi na kupatia matokeo.
Unaipa asilimia ngapi Yanga kwenye mashindano ya shirikisho?
Kwa hiyo sasa kuelekea wapi, nusu finali au kuelekea wapi?
Fainali au kuchukua kombe?
Sasa hizi kwa tunaangalia nusu finali. Kwa nusu finali nafikiri wana asilimia 70 za kuweza kuingia hatua ya nusu finali, na ili asilimia 30 ni za mpira. Kwa hiyo watakapoingia nusu finali ndio tutaangalia watakutana na nani. Hapo ndio tutakuwa na nafasi ya kuweza kujua kama wanaweza wakapenetrate kwenda finali au wakaishia pale. Lakini kwa nilivyoangalia timu zote, USM Alger, nimeangalia FAR Rabat, nimeangalia ASEC, Pyramids, lakini pia nimeangalia Marumo, nimeangalia pamoja na ukiangalia au Pyramids pamoja na US Monastir, naona kwamba ana nafasi nzuri kwa sababu viwango vya timu nyingine nikiviangalia na hiki ambacho Yanga wanakifanya, naona kama Yanga ana kitu cha ziada ambacho kama atakitumia vizuri ana nafasi ya kufika finali na pengine kuweza hata kuchukua bingwa wa kombe la shirikisho katika msimu huu.
Yanga mguu mmoja akiwa na mabao 2-0 anakuja kucheza nyumbani. Vipi kwa mtani wake Simba ambaye ana bao moja na anaenda kucheza uwanja wa Mohamed wa tano?
Kikubwa nafikiri ni kuchanga karata zako vizuri. Kama nilivyozungumza, unaweza ukapata hata magoli matatu nyumbani, ugenini, na ukaenda nyumbani ukapoteza. Imeshatokea, sio mara moja, sio mara mbili. Simba mwenyewe alishawahi kufunga goli 4 Tanzania na timu moja ya Zambia miaka ya nyuma, nafikiri miaka 70, akaenda Zambia akashinda magoli 5. Kwa hiyo mambo ambayo yanawezekana kwenye mpira. Lakini pia hata mwaka 2003 ile mechi nafikiri kwa ni na Zamalek, alishinda goli 1-0, akaenda ugenini akafunga 1-0, wakaenda kwenye matuta akaweza kupita. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanawezekana. Kikubwa tu ni kuweza kujipanga na kuweza kujua strength ya wapinzani na ukajua madhaifu yao na kwenda kuyatumia na kucheza kwa discipline ya hali ya juu, sababu tayari atakuwa anaingia kule Misri akijua kwamba tayari kule Morocco ana goli moja mkononi. Kwa hiyo ili uweze kutafuta matokeo mengine yoyote, lazima kwanza ushikilie lile ambalo unalo. Hasa je, huo uwezo wa kuweza kushikilia kwa ambacho unacho na mwenyeji akitaka matokeo utakuwa nao kwa kiwango gani? Kwa hiyo itategemeana na approach ambazo ataingia nazo Mwalimu Robertinho katika mechi hiyo ya wiki hii Ijumaa, kuweza kujua nini anakwenda kutafuta. Lakini kama wataingia na nidhamu ya hali ya juu, wakaenda kupambana kuweza kujitoa mara mbili, bado nafasi ipo kupata matokeo.
Asilimia zako kwa Simba kuruka kwenye kikwazo kikubwa hiki kama cha Wydad Casablanca?
Kwa upande wa asilimia nafikiri yeye nitampatia asilimia 30 na mwenyeji nitampatia asilimia 70.
Kwa nini Wydad umempa asilimia nyingi sana?
Nimempa asilimia nyingi nikiangalia na tamaduni ambazo amekuwa nazo, kama ambavyo Simba amekuwa akifanya vizuri, yani Simba akicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, obviously unampa asilimia 80, 70 mpaka 90 mpaka 100, sababu ni uwanja ambao amekuwa akiutumia kupata matokeo. Ndio maana hata kwa mechi ya kwanza tulimpa nafasi kwa sababu si rahisi kuweza kumfunga Simba katika mechi ya uwanja wa nyumbani. The same na ukiangalia Wydad, na yeye ana ushindi wa asilimia 100 anapokuwa yuko nyumbani. Katika hatua ya makundi unaweza kaona mechi za away tatu alishinda mechi moja, akafungwa moja, akasulu moja. Za nyumbani zote tatu akapata ushindi wa asilimia 100. Na hata msimu uliopita amechukua ubingwa alikuwa na ushindi wa asilimia 100 nyumbani. Kwa hiyo ni timu ambayo inatumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kama yuko nyumbani na amekuwa na historia nzuri ya kupata matokeo, kwa hiyo ndio anakwenda kumpa asilimia 70 na mgeni itampa asilimia 30.
Timu zote mbili za Tanzania, Yanga na Simba, washatanguliza mguu mmoja kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, mmoja shirikisho, mmoja klabu bingwa. Nini maana kwa soka letu la hivi sasa?
Ina mchango mkubwa kwa maana kwanza kwenye kwa kuongeza alama kwa timu zetu, kwa maana kama zikiingia nusu finali maana zile alama za jumla za nchi zitakwenda kuongezeka. Kwa hiyo tutakwenda kujitengenezea wigo wa kuendelea kutoa wawakilishi wanne kwenye msimu hadi msimu, kwa sababu tutakwenda kuacha mbali mataifa mengine ambayo yalikuwa yanatukaribia. Lakini jambo lingine ni wao wenyewe kuweza kujitangaza. Unajua hizi hatua zilizobakia hapa kwanza robo finali, michuano inakuwa inarushwa maeneo mengi na watu wengi wanaifuatilia, ikiwa inacheza timu kama Wydad, timu kama Mamelodi na timu nyingine ziko pale, maana yake Afrika nzima inakuwa inafuatilia. Kwa hiyo yani inakuwa ni kama ni platform ambayo wanakwenda kuipata hata kwa wawekezaji, lakini pia kwenda kutafuta fans nje na ndani ya Tanzania waweze kuja kunufaika na kile ambacho wao wanakifanya. Kijambo lingine maana yake tunakwenda kuikuza ligi yetu, kwa maana kwamba tayari kama unakuwa na ligi ambayo inaweza ikatoa washiriki wawili kwenye hatua hizi za robo finali au baadaye nusu finali, maana yake ligi yako inakuwa kwenye ubora mzuri, na baadaye hata inakuwa rahisi kuweza kuvutia baadhi ya wachezaji kutoka nje kuja Tanzania wakiamini kwamba ni sehemu ambayo Ukaenda na bado ukafikia mafanikio makubwa ya soka la kiushindani barani Afrika.
Dominic, asante sana.
Nakushukuru pia.
Ni Dominic Salamba kikubwa akinichambulia Yanga jana ushindi wa mabao 2-0, Fiston Kalala Mayele akifanya yake, huku Simba naye Wydad Casablanca anaenda kukutana naye nyumbani kwake pale katika uwanja wa Mohamed wa tano. Naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena siku nyingine. Asante. Miaudi Poison Can ndo mtengeneza video wangu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?